Utukufu vyote ni kwa Mungu. Eh, eh. Sifa na utukufu vyote ni kwa Mungu. Eh, eh. Sifa na utukufu vyote ni kwa Mungu. Eh, eh. Sifa na utukufu vyote ni kwa Mungu. Eh, eh.
Hao wenye jezi nyeupe ni kikosi cha upande mzima ya mapadre, lakini pia jezi za bluu ni kikosi cha walei jimbo. Wako vizuri kweli kweli hapa kuhakikisha kwamba wanatoa burudani ya kutosha kabisa kwa dakika hizi 15 za kipindi cha kwanza, dakika 15 za kipindi cha pili tutakuja kukujuza pale baadaye. Lakini kwa sasa tunakwenda uwanjani, mpira unatoka, mpira unatoka, unarushwa. Mpira ni faulo. Alichezewa faulo mchezaji wa kikosi cha walei na unapigwa kuelekea katika kikosi cha mapadre. Unapigwa pale,
Na sina shaka kama kuna ngoma ambayo wamesubiri kwa hamu basi ni hii. Nicholas Kiloko.
ndio.
Huu ni mchezo ambao umesubiriwa kwa hamu kubwa na shauku.
Naam.
Basi baada ya kusubiri sana, sasa mambo yamekwiva.
Na labda niwajuze tu katika kikosi cha mapadre, mlinda mlango ni Padri Frenki Mtavangu, lakini pia namba 2 ni Barnaba Ntulugu, lakini pia namba 2 hapa ni Padri Barnaba Ntulungu, lakini pia namba 3 ni Padri Piasodi Kasamia, lakini pia namba 4 anacheza Padri Brington Tesha, lakini pia nambari 5 ni Padri Raine Mgani, lakini pia nambari 6 anakipiga Padri Christian, lakini pia nambari nini hiyo Lupatu?
Ilikuwa nafasi moja nzuri alijaribu kupata hapa,
Naam.
lakini utulivu pia ulikosekana na ilipiga shuti moja ya moto inakwenda moja kwa moja nje, inakuwa ni goal kick.
Naam, niendelee kukitaja kikosi hiki cha mapadri. Nambari 8 ni Padri Faustino Maganga, lakini pia nambari 9 ni Padri Gemini Laiza, lakini pia nambari 10 ni Padri Hamilton Kikoti na nambari 11 ni Padri Dennis Wigira. Hicho ni kikosi cha upande mzima wa mapadri, na mpira kwa sasa upo katika eneo ama katika lango la walei.
Na hakika na kwa faida tu ya mtazamaji Kiloko, mapadri ni hawa ambao wamevaa uzi mweupe, wakati walei ni hawa ambao wamevaa uzi wa rangi hii ya kijani.
Naam. Naam.
Haya, kikosi cha walei ni pamoja na Castro Paul ambaye amevaa ambaye ni namba 1, namba 2 ni Eric Elias, namba 3 ni Emmanuel Vincent, wakati namba
Haya. Haya, unakwenda sasa pale go! Ah! Ni offside. Ni offside.
haya,
Kikosi cha mapadre kilikuwa kimeacha mianya na walei wameonekana wakiwatazama kwa umakini kabisa.
na hii ni nafasi ya pili. Nafasi ya pili wameikosa hii.
Nafasi ya pili wameikosa. Mpira umetoka. Mpira umetoka. Unarushwa kuelekea kikosi cha walei. Haya sasa mpira unakwenda. Mpira unatoka, unarushwa kuelekea katika kikosi cha mapadre. Haya sasa wanakwenda. Walei wanakwenda sasa. Wapo katika eneo lao walei. Wanawasogeza kwa umakini kabisa mapadre waweze kusogeza. Naam. Walei wanaendelea kusogea katika lango la mapadre. Unaokolewa. Anamzungusha pale. Walei wanakwenda. Haya sasa wanazidi kusogea sogea. Naam. Control nzuri kabisa ile. Haya mapadre sasa anamzunguka mtu pale. Ni offside. Offside.
Mchezo umekuwa ni wa kasi kubwa. Timu zote mbili zikionekana kuchangamka licha ya kwamba wale wanaonekana kufika mara kadhaa kwenye lango la timu ya mapadri na wanaonekana pia kumiliki kandanda hii kwa kiasi kikubwa. Wacha tuone, lakini hii ni ngoma kweli kweli, ngoma nzito kweli kweli. Mapadri dhidi ya walei, mchezo ambao umefuata baada ya ule ambao uliokutanisha masista dhidi ya Wawata.
Mpira unapigwa kuelekezwa katika lango la Walei. Haya sasa anapiga pale. Anapiga na control vizuri kabisa. Mapadre anakwenda. Haya ana control, anasogeza. Haya sasa mapadre wanapandisha mashambulizi. Wanakwenda mapadre. Wanakwenda mapadre. Haya sasa ameshinda kuuokoa ule. Mapadre anapiga cross safi kabisa ile pale. Aya, amekosa. Amekosa, lakini bado mpira uko katika ulinzi kabisa, safi kabisa wa kikosi hiki cha mapadre. Ametoa. Mapadre ametoa. Nafikiri kuna papato papato pale zilizo zinaendelea. Ameshinda kujicontrol vizuri na kuweka mpira katika mali yake na kusababisha mpira ameutoa.
Alikosa utulivu pia, alikosa hali ya kujiamini, lakini ilikuwa ni nafasi nzuri ambayo kama angeweza kutulia na kujiamini angeweza kufanya jambo na akainua mashabiki wa timu ya mapadri ambao wako hapa Benjamin William Mkapa. Pengine angeweza kupeleka raha na kuwainua mashabiki hapa.
Naam, unaona wale wanavyogongeana, wanazidi kusogea katika eneo la mapadre. Naam. Padri Mtavangu anaona iko vizuri kweli kweli pale. Anamwambia mimi niko vizuri, niko fiti kweli kweli.
Ameashiria kwamba langoni pale kuna mtu.
Naam. Haya sasa wale wanakwenda, anapiga gol!
Kuna mtu kweli kweli. Goli zuri, goli la kimataifa, goli la viwango vya FIFA.
Walei wanapata bao pale.
Hakika ni goli zuri, goli la viwango vya kimataifa, goli la viwango vya FIFA.
Anakwenda kushangilia. Anakwenda kushangilia style ile style inayoshuhudia ya nani?
Fiston Mayele ndicho ambacho anakwenda kukifanya pale, kutetema.
Naam. Haya, anakwenda, anapiga, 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 anatuliza. Anapiga, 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 anatuliza. Anatetema, anatuliza, anatetema.
Ni raha kweli kweli, mtazamaji wa TV Tumaini, kile ambacho pengine watu wamekuwa wakisubiria hapa kwenye uwanja huu wa Benjamin William Mkapa, burudani ya kandanda ndio ambayo inashuhudiwa hapa.
Ni raha kweli kweli.
Hili ni goli moja zuri sana, Nicholas Kiloko.
Ni goli safi kabisa na walinzi wa mapadre walikuwa hawajakaa sawa sawa. Walikuwa wanavizia, walikuwa wanaachiana na imesababisha mpaka washambuliaji umetazama hata namna walivyokuwa wanapasiana, wanagonga zile mbili tatu na hatimaye kupata hilo bao.
Naam.
Sasa kipindi cha kwanza Walei bao moja, lakini pia mapadre hawajapata kitu. Bado mpira uko katika miliki ya Walei. Walei wanakwenda sasa. Walei wanasogea. Wanazidi kusogeza mashambulizi. Haya, anagonga mbili tatu pale, anamwachia. Mapadre wanakwenda sasa. Haya sasa mwamuzi anasema ni madhambi yamefanyika. Namuona mchezaji wa kikosi cha mapadri yuko chini pale. Sijajua ni nani yule. Sijajua ni nani yule. Jezi nambari 19. Jezi nambari 19 mgongoni. Na kutazamia hapa jezi nambari 19 mgongoni.
Line up bado na mushkil, pata dhoruba na anakwenda kupata huduma ya kwanza. Anaonekana amepata dhoruba huyu mchezaji wa Walei mwenye jezi namba 19, mchezaji wa mapadri, na anafanya utaratibu hapa kumuona ni nani huyu. Kuna mushkil kwenye line up hapa.
Yuko chini pale akichechemea. Akionekana amepata maumivu makali kabisa. Na madokta wanampatia matibabu. Mpira sasa unapigwa. Mpira unapigwa kuelekezwa katika lango la Walei. Haya sasa wanakwenda Walei. Wanasogea. Wanasogea, wanaokoa. Mapadre wameokoa. Bado hawajakaa sawa sawa kikosi hiki cha Walei bado hakijakaa sawa sawa. Naona mawasiliano yamepata dhoruba pale.
Haya, mchezo ukiwa umechangamka dakika zile 15 za awali, wakati ambapo Walei wanaongoza na wako mbele, na hii nafasi nyingine ambayo wanajaribu kutengeneza hapa Walei.
Haya, anakwenda, anakwenda, anakwenda wapi? Amekosa. Naona mlinda mlango Padri Frank Mtavangu ameokoa.
Amekuwa imara. Hii ni kwa nafasi nyingine nzuri, lakini bado mpira uko pale pale. Mara hii unakwenda nje na kwa ni kona hii.
Ni kona. Naona Walei wameshaona kwamba
Kwa nafasi moja nzuri sana ambao walijaribu kupata hapa Walei. Mara hii ni kona, umeingizwa mpira mmoja safi ndani, kuna nafasi nzuri lakini umeondoshwa mpira kwenye hatari. Umekwenda moja kwa moja nje na kuwa ni goal kick. Na kuwa ni goal kick ile. Ni matangazo ya moja kwa moja unayapata kupitia TV Tumaini.
Channel namba 470 kwenye kisimbusi cha Azam TV. Burudani inakuwa barabara kweli kweli.
Naam, na ukitazama katika kikosi kile cha kwanza cha mapadri, anatoka Padri Hamilton Kikoti ambaye amepata dhoruba na kuingia Padri Benjamin Maganga nambari 13 mgongoni, anakwenda kuchukua nafasi ya Padri Hamilton Kikoti.
Naam.
Haya sasa bado mpira unarejea tena uwanjani pale, unapigwa ule mpira kuelekezwa katika lango la mapadre, unarushwa. Haya sasa mapadre wanasogea, mapadre wanasogea, wanajiweka vizuri kabisa, wanazidi kutoa mpira katika eneo lao. Mpira unapigwa, ni mali ya mlinda mlango katika kikosi cha Walei. Haya sasa Walei wanazidi kuwasogeza mapadre, wanapiga mbili tatu pale, wanasogea, wanakwenda Walei, anamzunguka, anampasia nambari 10 na nambari 20 jezi ile, anazidi kuwasogeza winga yule. Haya sasa bado mpira uko katika kikosi cha Walei, nambari 21 anampasia mchezaji wa Walei Jimbo, nambari 9 anapiga pale, gol! Ni yule yule, ni yule yule, ni yule yule, nambari 17 ni yule yule. Kikosi hiki cha Walei sasa ananyinyiza, ananyinyiza staili ile ya Sako, nambari 17.
Anaitwa Katekist Onesmo.
Tunashuhudia
Ni moja miongoni mwa wachezaji ambao wanaonekana kuwa ni hatari sana, moto kuotea mbali.
anazidi kuwatesa walinzi wa kikosi hiki cha mapadre.
Hakika.
Goli la pili hili sasa, goli la pili hili.
Na ukijaribu kutazama ni goli la viwango vya juu kabisa, anafunga hapa kwenye uwanja huu wa Benjamin William Mkapa, na anakwenda kushangilia kwa staili ile ile ambayo imekuwa kana kwamba ni wimbo wa taifa, staili ya Fiston Mayele.
Naam, lakini pia Padri Frank Mtavangu anashangaa, haelewi mabeki wake wamekutwa na nini. Anashuhudia mpira wa pili sasa ukiingia wavuni. Haya, mpira unaanzishwa pale, wanakwenda Walei, jezi nambari 21 anapiga. Haya sasa mapadre wanasogeza mpira, bado huko kwenye himaya ya Walei. Nambari 20 huyo mchezaji wa Walei anasogea. Haya sasa anasogea, kamuokoa pale.
Mambo yamekuwa ni magumu mara hii, wamekaa vizuri mapadri,
Umeona kisigino kile?
ni hatari.
Mlinda mlango wa kikosi hiki cha Walei ameweka kwenye freezer na anaangalia namna gani ya kumpasia. Haya sasa wanaanza kikosi hiki cha Walei. Jezi nambari 10 anausogeza na mcontrol vizuri kabisa pale, anampasia mchezaji mwenzake. Bado mpira uko kwenye himaya ya Walei. Jezi nambari 2 anatazama nani wa kumpasia, anamzungusha pale, anamwangalia nani wa kumpasia. Haya sasa wanakwenda Walei. Haya sasa wanakwenda, bado wanazungukwa pale, bado kapteni anamsogezea mlinzi wake pale. Mlinzi anaangalia nani wa kumpasia. Aya, kapteni sasa anakwenda, amempasia jezi nambari 10, naye anatazama nani wa kumpasia. Haya sasa Walei wanakwenda, jezi nambari 21. Umeona ile Riziki Lupatu?
Ni hatari, na unaweza kuona hapa hali ya kujiamini kwa upande wa Walei imekuwa ni kubwa sana. Wanajiamini, wana utulivu, na kama wakiendelea kufanya hivi basi huenda wakaondoka na ushindi mzito hapa. Lakini pia kama eneo la ulinzi la mapadri hawa wasipokuwa imara, huenda katekisti huyu Onesmo huenda akaondoka na mpira hapa. Tayari ameshapiga mbili, goli moja, basi anaondoka na mpira wake na kuwa ni hat-trick. Mchezaji mmoja timu ya mapadri huko chini anaonekana amepata dhoruba na ishara kwamba hawezi kuendelea.
Ni yule yule aliyepata dhoruba katika ile nafasi ya kwanza, amepata dhoruba katika nafasi tena hii ya pili, na anaonyesha wazi kwamba hawezi tena kuendelea.
Mara hii sidhani kama anaweza kurejea tena uwanjani hapa,
Anaonyesha wazi kabisa hawezi kuendelea, anachechemea. Anachechemea.
kwenda nje kwa ajili ya matibabu.
Inaonekana amepata maumivu makali kabisa pale.
Naam,
Amepata maumivu makali hata anavotoka anachechemea. Mtazamaji mtazame, anachechemea.
itawalazimu mapadri kufanya mabadiliko.
Ni Padre Benjamin yule.
Naam,
Ni Padre Benjamin Maganga. Jezi nambari 19 mgongoni.
hakika
Mchezi nambari 19 mgongoni. Haya, Walei wanakwenda sasa. Haya, jezi namba 9 anamsogezea kwa nyuma hapa. Jezi nambari 20. Walei bado wanaendelea kupasiana hapa. Wanazidi. Haya, mwamuzi anasema ni faulo. Mwamuzi anasema mpira upigwe kwenye lango la mapadre. Mwamuzi anasema mpira upigwe kwenye lango la mapadre. Haya, jezi nambari 10 anapiga pale. Haya, mwamuzi ameruhusu na naona walinzi wa pande zote mbili wako imara kweli kweli, lakini naona hata kwenye eneo hili la mapadre kama wanaviziwa sana Riziki Lupato.
Naam. Ni kana kwamba uwanja umeinama. Wanamiliki kandanda hii Walei. Nilikwambia awali kwamba wana uwezo mkubwa sana kujiamini. Uwezo wao kujiamini ni wa hali ya juu. Tazama namna ambavyo wanamiliki kandanda ile. Naweza kuona wametrain sana hawa.
Haya, Walei sasa wanakwenda. Walei wanakwenda sasa, anampasia jezi namba 17 ni yule yule ambaye amefunga mabao mawili hayo. Anamzungusha. Yes. Anaokoa pale mlinzi wa kikosi hiki cha mapadre.
Ni kweli hali ya uimara inahitaji ongezeko kwenye eneo la ulinzi la timu ya Mapadre. Tayari wamesharuhusu magoli mawili mpaka sasa kwenye ngwe hii ya kwanza ya mchezo huu, lakini ukitazama pia wanahitaji kufunga magoli mengi kwa namna ambavyo wanaonekana Walei bado wana uchu. Kwa hiyo mwalimu wa timu ya Mapadri anapaswa kuzungumza sawa sawa na wachezaji wake kuona namna gani ambavyo inabidi wafanye kwenye maeneo yote, ikiwa eneo la ulinzi ambapo kuna makosa ambayo yanafanywa pale, na namna pia kumdhibiti mchezaji huyu wa timu ya Walei Katekisti Onesmo.
Na Father Benjamin Maganga ameshindwa kuendelea na nafasi yake imechukuliwa na jezi nambari 10, nambari 5, Matayo, Father Matayo Mwakasege
Mabadiliko kwa upande wa timu ya Mapadri baada ya padri huyu mwenye jezi namba 19 kupata dhoruba, na ni haikuwa taraji pengine mwalimu apate kuwapanga vizuri wachezaji wake, kuona namna gani ambavyo pengo la mchezaji huyu Benjamin Maganga ili mambo yaweze kwenda sawa sawa.
ya mapadri.
Tayari wako nyuma magoli mawili mpaka sasa hivi, magoli ya Katekisti Onesmo ambaye tayari ameweka mipira miwili kwenye kamba mpaka sasa kwenye ngwe hii ya kwanza ya mchezo huu.
Bado mpira upo katika eneo la mapadre, wanaendelea kurekebisha pale ambapo walipokosea. Haya, sasa wanazidi kusogea mapadre. Umepigwa mpira mrefu kule kabisa, umempata padri, anapiga kichwa, anatazama namna ya kupiga.
Na madhambi yalifanyika kwenye eneo la boksi pale 18 kwenye eneo la timu ya Walei, eneo la Castro Paul, mlinzi lango wa timu ya Walei, na mwamuzi ameamuru kwamba ngoma hiyo pigwe ielekezwe kwenye lango la timu ya Mapadri.
Naam.
Kati huo madhambi mengine yamefanyika, aliwekwa chini Ben Lucas na utapigwa mpira kuelekezwa kwenye timu ya Mapadri. Kisha anza na anakwenda moja kwa moja Castro Paul.
Haya sasa,
Nafasi nyingine kwa timu ya Mapadri, unawekwa ndani kule, anakamata vizuri kule mlango. Castro Paul anakamata mpira ule. Ehe.
ukitazama namna ambavyo wanavyocheza kikosi hiki cha mapadre ni kama vile wameona kwamba kuna kitu kimetokea kwao, na hicho kinawapa pressure sana kuhakikisha kwamba wanapata matokeo dakika hizo 15 za kipindi hiki cha kwanza. Ni dhahiri shairi kabisa wanatamani kupata matokeo katika kipindi hiki cha kwanza, lakini huoni kama kuna chochote ambacho kinaweza kutokea hapa. Unatazama mapadre wanavyozungushwa, wanasogezewa mpira safi kabisa. Walei wamejipanga kweli kweli. Walei Rupato wamejipanga sawa sawa.
Na anaonekana wamepania kweli kweli ngoma hii. Wako mbele kwa magoli 2-0 mpaka sasa, ikiwa bado ni ngwe ya kwanza ya mchezo huu. Umerushwa kuelekea kwenye lango la timu ya Walei, kimbilia kule lakini unakwenda nje. Inakuwa ni goal kick ile. Unapelekwa mpira moja kwa moja kwa mlinzi wa lango wa Walei Castro Paul. Amekwisha uanza ule mpira, cheza na Emmanuel Vincent, lakini unakaa imara Mapadri. Mapadri mara hii wanaonekana sasa kuna jambo wanalitafuta kwenye eneo la Walei.
Naam. Kuna jambo wanalitafuta. Naam.
Unatazama hata namna ambavyo wanavyoprocess mpira, kuna kitu anakitafuta. Haya sasa mpira umeanzishwa kuelekea katika lango la Mapadre. Haya sasa Walei wanakwenda, haya wamezuia. Mapadre wanampasia. Haya sasa Padre anakwenda, haya amekosa. Bado Walei mpira uko kwenye eneo lao. Jezi nambari 2 anazidi kuwasogeza Mapadre. Mpira umetoka.
Na nikumbushe waamuzi ni wale wale ambao tulikuwa nao kwenye ngwe ile. Haya, teka mambo sawa hapa. Kutajia waamuzi ambao wamepewa dhamana ya kusimama kwenye sheria 17 za mchezo huu. Mapadre dhidi ya Walei. Nizamu ya Mapadre kupambana sasa kumiliki kandanda ile, chezwa mpira mrefu ndani huko, lakini wanakwenda kukaa vizuri sana Walei. Unapelekwa nje mpira lakini bado uko ndani. Wanapossess kandanda Walei. Anacheza vizuri kule Ben Lucas. Anatulia. Penyeza pasi moja maridadi kwa Sebastian Chipeta. Wekwa pasi moja mara mbele huku sasa. Lakini unakaa vizuri sana Mapadre kwenye eneo la ulinzi na wanaondoa mpira kwenye hatari.
Naona Mapadre kuna kitu ambacho wanaendelea kukiweka sawa hapa. Haya sasa mambo yamebadilika. Jezi nambari 9 katika kikosi hiki cha Walei amepiga pale kumtafuta nani yule. Haya mpira unaokolewa. Unaokolewa na mlinzi jezi nambari 3 yule. Mgongoni ni Father Benedict Msunga. Anaokoa ule mpira. Haya sasa kikosi cha Mapadre kinazidi kusonga mbele. Bado mpira uko katika himaya ya Walei. Mlinda mlango anatazama nani kumpigia. Haya sasa ameshampata. Bado Walei. Mpira ni mapumziko.
Naam, dakika 15 za awali ama ungwe ya kwanza ya mchezo huu imeisha na timu zote mbili zitakwenda kwenye mapumziko, wakati ambapo Walei wakiwa mbele kwa magoli 2-0 mpaka sasa, magoli yote mawili yakifungwa na Katekiti Onesmo akitupia magoli mawili kwenye kamba na anakwenda kutetema kwa style ya Fiston Mayele.
Akichanganya na ile staili ya kunyunyiza ya Pape Ousmane Sakho.
Hakika hakika ni dakika 15 ambazo zilikuwa ni za moto kweli kweli kwa timu zote mbili. Mchezo ni mzuri na umechangamka, hakika ni burudani ya viwango vya kimataifa.
Mtazame kimo chake anavyotoka uwanjani, unaona kabisa kuna kitu kinafanyika. Unaona wanampongeza pale, wanampongeza wenzake kwa juhudi kubwa ambayo ameifanya. Jezi nambari 17 yule anatoka uwanjani huku akiwa na furaha kweli kweli mara baada ya kupachika mabao yote mawili katika kikosi hiki cha Walei. Mechi hii ikienda mapumziko katika ngo hii ya kwanza, Walei 2 Mapadre hawajapata kitu.
Nyuso za mashabiki wa kandanda zikionekana kuwa na furaha, lakini wengine wakionekana kuwa na huzuni. Sina shaka hawa ni mashabiki wa Mapadre, akionekana kuwa kana kwamba bado matokeo haya hayajakuwa rafiki kwa upande wao. Wana kila sababu ya kuona namna gani ambavyo mambo yanakwenda kuwa kwenye ngo ya pili na ya mwisho, kwa maana ya dakika 15 za kipindi cha pili. Lakini hata hivyo mambo yamekuwa ni mazuri kwa wapenzi wa kandanda ambao wamefika hapa kwa ajili ya burudani kadha wa kadha kupitia warsha hii. Hakika ni burudani kabambe kabisa ya mchezo wa soka. Kile ambacho pengine mashabiki wamekihitaji ndicho kile ambacho wamekipata hapa kupitia burudani hii ya mchezo huu baina ya Mapadri dhidi ya Walei.
Sifa na utukufu vyote ni kwa Mungu, eh, eh. Sifa na utukufu vyote ni kwa Mungu, eh, eh.
Basi wacha tuone kwenye ngo ya pili na ya mwisho ya mchezo huu, kwa maana ya dakika 15 za kipindi cha pili ambazo zinaonekana kwenda kuanza muda si mrefu. Wachezaji wa Mapadre wakionekana tayari wako uwanjani. Mara hii ni wachezaji wa Mapadre wameonekana kuwahi kufika uwanjani kuliko Walei. Walei pengine bado kuna mambo ambayo wanamalizia malizia.
Hata katika kikosi kilichopita ama mchezo uliopita kati ya Masista na Wawata tulishuhudia Masista wao walikuwa wa kwanza kuingia uwanjani wakiwasubiria Wawata, na safari hii tunawashuhudia mapadri wamewahi kuingia uwanjani. Hii ni ishara sijui ya namna gani, lakini ngoja tusubiri na tuone itakavyokuwa. Tusubiri itakavyokuwa.
Sasa Walei ndio wanaingia uwanjani baada ya kumalizia malizia zile taratibu.
Naam.
Pengine mwalimu kuna mambo ambayo alikuwa akiweka sawa na wamemaliza na wanaingia uwanjani. Wako mbele kwa magoli mawili ambayo tayari yote wameweka kimiani kunako kwenye ngwe ya kwanza ya mchezo. Na ngwe hii ya pili ni kitu gani ambacho wanakwenda kukifanya ni jambo la kusubiri na kuona. Wanaonekana kujiamini sana kwenye kipindi cha kwanza cha mchezo. Utimamu wa mwili pia ya miili kwa wachezaji wote imeonekana pia kuwa nzuri.
Skills kwa wachezaji wote hakika. Na huyu ni mwamba ambaye ameweka magoli mawili kwenye kamba, jezi namba 17 mgongoni, goli la kwanza na la pili, na akasema kwa style ya Fiston Mayele, kadhalika pia style ya Sako ya kunyunyiza.
Naam, naam.
Ametetema na kanyunyiza.
Kanyunyiza.
Hii kitaratibu, kiitifaki ni nini hii?
Yaani hii unaambiwa unafurahia kile kitu ambacho umekipata. Yaani unatetema kufurahia, unanyunyiza kwamba hiki nilichokipata nikilinde vizuri.
Au anaashiria kwamba hao wote ni wa kwangu,
Ya.
wanaotetema, wanaonyunyiza pia.
Naam, kwa sababu waliokuja hapa wote, ukitazama hata katika mechi hii kuna mashabiki wa Simba na Yanga hapa. Kwa hiyo ametoa upendo kwa pande zote mbili. Kwa mimi nashangilia kwa kutetema, lakini pia ninanyunyiza kwamba bwana iwafikie salamu huko. Lakini pia
Hakika. Na wanaonekana kufanya mabadiliko hapa upande wa Walei, pengine wenzetu wanafanya taratibu na watuletea, takujuza mtazamaji wa TV Tumaini. Walei wamefanya mabadiliko, kuna wachezaji ambao wamekwenda kwenye bench na kuna wachezaji ambao wameingia kuchukua nafasi. Hii ni pengine kuhitaji kufunga magoli zaidi kwa upande wa Walei ama kulinda zaidi, pengine majibu hayo ni mara baada ya wenzetu kutupatia wachezaji, majina ya wachezaji ambao wameingia na nafasi zao. Tutapata majibu kwamba wanahitaji kufunga zaidi ama kulinda zaidi. Mwamuzi wa mchezo huu anaashiria jambo, anasema ngwe ya pili na ya mwisho ianze. Mpira umekwisha anza na kupelekwa mpira mrefu mbele kwenye lango la timu ya Walei. Mara hii mapadri wakianza kandanda ile. Wacha tuone namna gani ambavyo mambo yanakwenda kuwa kwenye ngwe hii ya pili na ya mwisho. Kumbuka ni matangazo ya moja kwa moja kupitia uwanja huu wa Taifa Benjamin William Mkapa. Ninayekusimulia kandanda hii mimi ni Riziki Lupatu, mwenzangu ni Nicholas Kiloko, Nick ni Mark ambaye tayari ametangaza magoli mawili mpaka sasa. Mambo akiwa ni moto kweli kweli kwenye uwanja huu wa Benjamin William Mkapa. Pelekwa mpira mrefu mbele kwenye lango la timu ya Walei. Nafasi nzuri, lakini tayari goalkeeper Paul amekwisha wahi mpira ule na anaweka mpira kwenye himaya yake. Amekwisha anza pambana sasa, captain wa Walei anamiliki kandanda, penyeza pasi moja maridadi mbele huku sasa, bado kwenye eneo lao Walei wanamiliki kandanda ile. Cheza kwa uzuri kule Eric Elias, bado Walei wapo na mpira ule, ngozi ya ng'ombe ile, cheza pasi moja maridadi huku Katekiste Onesmo bado penyeza pasi moja mjara mbele huku sasa, unawekwa ndani kule, gol! Goli moja maridadi kabisa, sehemu ambayo hutarajii kama angeweza kufanya jambo hapa, lakini mwamba anaweka mpira kwenye kamba na anakwenda kuchetua
Chetu chetu.
style ile ya Bernard Morrison.
Naam, nimekwambia kwamba hapa kuna burudani ya kila namna. Kuna mashabiki wa Simba, kuna mashabiki wa Yanga. Hawa ni Walei, wanataka kuleta upendo.
Hakika
Wanakwenda kuleta upendo kwa upande wa mashabiki wa pande zote mbili. Na hii ni burudani. Tumeshuhudia wakitetema, tumeshuhudia wakinyunyiza, na safari hii tunashuhudia goli la tatu mapema kabisa hii wakichetua style ya Bernard Morrison, mchezaji huyu wa klabu ya soka ya Yanga.
Hakika mambo ni moto kwelikweli. Uwanja wa Benjamin William Mkapa ni burudani kubwa kwelikweli, burudani ambayo imethibitishwa, viwango ambavyo vimethibitishwa na FIFA. Unaweza kuona magoli yote matatu ambayo yamefungwa sio ya mchezo mchezo. Kama huna mazoezi, kama huna skills, ndugu yangu, utaishia kuyaona magoli haya. Wekwa mpira mrefu ndani, kuna pasi nzuri kwa mapadri, lakini anakwenda kuwahi mpira ule mlinzi wa lango wa Walei Castro Paul, na anaweka kwenye eneo lake ule mpira amekwisha anza na Emmanuel Vincent. Cheza pasi moja mujara mbele kwa Dickson Kapufi, bado wanamiliki kabumbu ile vijana hawa Walei, lakini wamepoteza mpira. Haya, bado cheza Sebastian Chipeta. Chipeta anaweka mrefu mbele huku sasa, Onesmo anaangalia kwenye eneo zuri, nafasi nzuri ile kwa Walei, lakini tayari alikuwa kwenye eneo la kuotea, amejenga kibanda. Mwamuzi wa pembeni yule ameonyesha kibendera kile kwamba tayari kuna jambo ambalo limefanyika, na anaashiria kwamba mpira uwekwe upigwe uelekezwe kwenye lango la Walei ambao wako mbele mpaka sasa kwa magoli 3-0 dhidi ya Mapadri. Mambo yamekuwa si mazuri kwa Mapadri, na unaweza kuona sasa hata ile kasi pengine imeanza kupungua pungua hivi, kasi ambayo wameanza nayo.
Kasi imepungua ni kwa sababu tu wameshapoteza kwa mabao 3-0. Nafikiri kocha kuna namna anatakiwa afanye kuhakikisha kwamba anawaelekeza wachezaji wake wakae vizuri kabisa, lakini pia hata mlinda mlango Padri Franki Mtavangu ana kila sababu ya kusema na mabeki wake ili waweze kufanya chochote kitu kuhakikisha kwamba wanazuia. Naona amempiga kikoi pale mtu anakwenda sasa. Hiyo anapiga anamkosa. Nini tena ile? Naona mwamuzi amefunika kimya kabisa. Bado mpira kwenye bado mpira kwenye himaya ya Mapadri. Wanapiga mpira ule, umedakwa. Umedakwa na mlinda mlango.
Haya, mambo yamekuwa ni mazito. Wanapambana Walei sasa, penyeza pasi moja maridadi na control vizuri Ben Lucas. Cheza na Sebastian Chipeta. Cheza pasi moja maridadi kabisa huko kwenye eneo lao bado Walei. Lakini ni madhambi yamefanyika na wanaambiwa mpira utawekwa na upigwe uelekezwe kwenye lango la Mapadri. Mbaweka mpira kwenye eneo ambalo madhambi yalitokea. Mambo ni mazuri kabisa hapa. Wakati huo tayari kuna ishara ya mabadiliko. Wachezaji wawili wa timu hii ya Walei wanaonekana kule wakionekana kuchukua nafasi za watu. Nane anakwenda kwenye bench, nane anakwenda kuchukua nafasi. Jambo la muda tutakujuza hapa. Inaonekana bado wana uchu wa Walei, bado wanaonekana kuwa na uchu kweli kweli. Tayari wako mbele kwa magoli 3 mpaka sasa.
Namuona Father Mtavangu ametoka na nafasi yake imechukuliwa na mtu pale. Father Mtavangu ametoka, nafasi yake imechukuliwa na mtu, lakini pia hata mfugaji wa mabao mawili kwa upande wa kikosi cha Walei naye ametoka. Amewapisha wengine nao waonyeshe kitu katika mchezo huu.
Hakika pengine mwalimu ametoa nafasi kwa wachezaji wengine kuweza kuonyesha jambo, ama pengine inawezekana mwalimu anaonyesha kwamba si huyu tu na wengine. Haya, nafasi nzuri kwa Mapadri, unawekwa ndani kule, lakini anakaa uzuri goalkeeper, bado unawekwa ndani kule, goal kwenda nje, ni goal kick ile.
Mwamuzi anaamuru penati. Mwamuzi anafunika ni penati. Mapadre wanapata penati katika mchezo huu. Mapadre wanapata penati.
Alifanyiwa ndivyo sivyo mchezaji mwenye jezi namba 7 mgongoni, alifanyiwa ndivyo sivyo, na kwa tafsiri ya mwamuzi akaona hapana, kwenye eneo la hatari haikuwa fair, basi ni mpira wa adhabu, ni penalty.
Naam.
Na tayari yuko pale, wacha tuone. Referee anakwenda kuzungumza na goalkeeper, anampa maelekezo mawili matatu.
Ni Father Joseph Msere yule anakwenda kupiga ile penalty.
Sawa, wacha tuone.
Father Joseph Msere anakwenda kupiga ile penalty.
Anaambiwa twende, anaweka ndani kule, goal! Father Msere anawaandikia Mapadri goli la kwanza, na ni penalty nzuri sana, hakufuata goalkeeper.
Father Naam. Alikuwa anaitazama tu namna ambavyo inavyoingia wavuni na alikuwa hana ushababi wa kuhakikisha kwamba anaifuata, kwa sababu eneo ambalo amepiga kama angefuata huenda tungeshuhudia anatolewa uwanjani, kwa sababu mbavu zake zingekuwa hazifanyi kazi sawa sawa hapa. Na hii ni wazi Padri Msere ameamua kuonyesha kwamba yeye yuko vizuri katika kupiga penalty.
Naam, ni kweli kabisa, ni penalty nzuri sana. Sasa watarejea kwenye mchezo ama vipi?
Ni swala la kusubia na kuona.
Haya, mara hii na Walei na wenyewe pia wanahitaji kufanya jambo, lakini ondoa mpira kwenye hatari, unakwenda nje, ni mpira wa kurushwa. Walei wako moto kweli kweli. Ni kana kwamba Mapadri wamechokoza nyuki kwenye mzinga hivi. Goli hili la penalty inaonekana kuwashtua hivi Walei. Mpira kurushwa. George Yohana tayari yupo na ngozi ya ng'ombe ambayo imeambwa na kutengenezwa mpira. Amekwisha rusha na control vizuri sana Sebastian Chipeta. Bado patu patu, lakini unakwenda tena nje, mpira utarushwa kuelekezwa kwenye lango la timu ya Mapadri. Wana control vizuri sasa Sebastian Chipeta. Wamekaa vizuri Mapadri. Mapadri wana uchu. Kuna jambo ambalo wanahitaji. Wamerejea kwenye mchezo ama inakuwaje? Haya, nafasi nyingine nzuri hiyo. Piga chenga, anapita.
Lakini Walei wanaondoa mpira kwenye hatari. Mambo ni mazito.
Nafikiri ni maamuzi yake hayakuwa sahihi.
Naam.
Nafikiri alipaswa kumpa pasi mwenzake mapema kabisa kabla hajajichanganya. Na naona walinzi wa Walei wameshaona kitu, kuna tofauti kule pembeni. Kwa hiyo wanafanya jitihada pale.
Kuna mchezaji anahitaji kuchukua nafasi ya mtu, jezi namba 4 kwa upande wa mapadri, yuko tayari kwenda kuchukua nafasi ya mtu.
Jezi nambari 4. Jezi nambari 4 anachukua nafasi ya mtu pale. Jezi nambari 4 anachukua nafasi ya mtu. Ni Father Silvanus Bwito. Father Silvanus Bwito anachukua nafasi ya mtu. Nitakwambia ni nani ambaye anatoka. Nitakwambia ni nani anatoka.
Kusharusha Privatus Mkinga. Lakini wanakaa vizuri mapadri. Bado mpira hujatulia. Nawekwa mguuni sasa huku. Wanajaribu kujipanga mapadri. Weka mpira mrefu, anakataa Walei. Bado nipige nikupige, bado ngoma haijatulia. Jaribu kuweka mguuni Ben Lucas. Nafasi nzuri kwa Walei. Haya, jaribu kuingia kwenye eneo la box lakini wanakaa vizuri mapadri na wanaondoa mpira ule kwenye hatari. Mambo yamekuwa ni mazuri sana hapa. Mchezo huu umekuwa na kasi ya aina yake. Mchezo huu umekuwa na burudani ya aina yake vile vile. Na kwenda nje inakuwa ni mpira wa kurushwa sasa. Wanarusha Walei. Amekwisha rusha Privatus Mkinga. Lakini ambiwa hapana. Rejea tena kurusha mpira ule. Mara hii mapadri wanaambiwa kawafundishe Walei kurusha mpira. Amekwisha rusha. Ndio hapana. Hii hafanyi mazoezi kurusha mipira. Wanakwenda kurusha Walei mara hii. Amekwisha rusha ule mpira na control vizuri kule. Yule ni Deo Masogora. Wanakaa vizuri mapadri. Unapeleka mpira mrefu mbele huku, hakuna mtu. Moja kwa moja kwa mlinzi wa lango. Analemba lemba na anakamata mpira ule. Poteza muda, hana muda, hana haraka sana. Wako mbele kwa magoli 3-1 mpaka sasa.
Naam.
Kwa hiyo wana haki ya kujidaidai hivi.
Wana haki ya kujidai kwa sababu hata namna wanavyocheza wanacheza kwa mipango kweli kweli kuhakikisha kwamba angalau basi hapa leo hii watoke na mabao si zaidi ya 4, na mipango hiyo iko wazi. Tunashuhudia kandanda safi kabisa katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa, na tunaona namna ambavyo wanavyofanya marking nzuri kabisa mapadre hapa.
Unaingizwa ndani lakini ni chakula kwa mlinda lango. Aliudaka ukamponyoka lakini amekaa imara tena. Mwamuzi anasema ni kona.
Nafikiri kuna makosa machache machache ambayo wanayafanya walinzi wa kikosi hiki cha mapadre, lakini pia hata mlinda mlango wao hajakaa sawa sawa, hana maamuzi yaliyo thabiti.
Kona hii inakwenda kuzaa nini kwa upande wa Walei? Ni jambo la kusubiri na kuona. Unawekwa ule mpira vizuri kabisa pale kwenye eneo ambalo mpira unastahili kuwekwa. Wacha tuone Walei ambao tayari wako mbele kwa magoli 3-1 mpaka sasa. Mwamuzi anaashiria ishara ya mabadiliko. Mwamuzi anaashiria jambo. Kuna mabadiliko ambayo yanakwenda kufanyika. Mwamuzi anaambiwa fanyeni chap basi tuendelee na kandanda, muda hauruhusu. Wamefanya mabadiliko hawa mapadri.
Kapteni yule katika kikosi kile cha mapadre anatoka.
Naam.
Kapteni wa kikosi cha mapadre anatoka, anamkabidhi mwenzake jezi nambari 20. Jezi nambari 20 Father Joseph Mosha. Father Joseph Mosha anaingia sasa.
Kona nzuri inawekwa lakini unacheza mpira unakwenda nje, umepaa kwenye lango la mapadri. Mnazi ule unaweza kusema hivyo. Moja kwa moja anakwenda nje, inakuwa ni goal kick. Wamefanya mabadiliko hapa mengine mapadri.
Father Joseph Mosha anakuja kutaka kufanya kitu. Nakumbuka katika ile warm up aligonga mwamba.
Naam.
Kwa hiyo huenda akafanya chochote kitu katika dakika hizi zilizobaki katika kipindi hiki cha pili.
Huenda kuna jambo ambalo mwalimu ameliona.
Naam.
Wacha tuone. Haya, nafasi lakini anapelekwa mpira kwa moja kwa moja kwa mlinzi wa lango wa Walei. Anatulia comfortably, anacheza mpira mrefu mbele huko sasa. Wanagongeana vizuri Walei. Anacheza kwa uzuri kule Privatus Mkinga. Anajaribu kusogea kwenye lango la mapadri.
Kwa uzuri kabisa vijana hawa Walei. Haya, nafasi nzuri kwenye box kule, namna gani anakimbilia goalkeeper na anakamata mpira ule. Tayari anaweka kwenye himaya yake na amekwisha anza mbele huku. Hawana muda wa kupoteza hawa mapadri, wako nyuma. Haya, jaribu kusogelea kwenye lango la Walei. Mapadri hawa sasa. Badilisha upande, lakini anawahi vizuri kule Deo Masogora. Anaweka ule mpira kwenye himaya yake. Bado anapossess mpira ule. Walei chezo pasi moja maridadi na control kule kwa uzuri kule Sebastian Chipeta. Anaanza nyuma kwa Privatus Mkinga. Mkinga anaanzisha mbele moja nzuri huku sasa. Walei wanagongeana pasi hapa. Unaweza kudhani hii ni Barcelona, lakini hapana, ni Walei hawa.
Ni Walei wanaonyesha mipango imekaa sawa sawa kuhakikisha kwamba nao wanapata chochote kitu katika dakika hizi zilizobaki. Lakini pia hata ukishuhudia walinzi wa kikosi cha mapadri nao wamekaa imara kweli kweli kuhakikisha kwamba hawapati chochote kitu. Naona ni mabadiliko sasa. Walei wanatoka, wanamtoa mtu, wanaingiza mtu. Unaambiwa anatoka mtu, anaingia mtu.
Kinatoka chuma kinaingia chuma.
Anaingia chuma.
Hatari kweli kweli. Haya,
Haya, jezi nambari 3 anauokoa mpira ule, anautoa kabisa Father Barnabas Mturungu.
wacha tusubiri tuone mambo yakiwa ni mazuri kwa Walei. Wana magoli 3-1 mpaka sasa. Dakika nazo zimekuwa si rafiki sana.
Dakika zidi kuyoyoma hapa, muda unazidi kukimbia kweli kweli.
Nafasi kwa Walei sasa kwenye eneo zuri, unaweka mpira mrefu ndani kule. Oho! Unapitiliza kwenye mlango wa timu ya mapadri na unakwenda moja kwa moja kwa ni goal kick ile. Wamekosokoso hapa mapadri.
Wamekosa kosa kweli kweli, lakini kitazama kuna mipango haijakaa sawa sawa kwa Walei. Wanatafuta bao lakini nafikiri utulivu haujakaa sawa.
Nilizungumza awali goli hili ambalo wamefunga hapa mapadri ni kana kwamba ni wamechokoza nyuki kwenye mzinga.
Haya sasa tunaona sasa wanakwenda. Father Msele anakwenda, anapambana pale kweli kweli kuhakikisha kwamba anapata chochote kitu. Haya, ameupata. Haya sasa amecontrol vizuri, anatazama nani ya kumpasia, haoni mtu.
Amekosa usaidizi kwenye eneo zuri ambalo kama mipango ingekuwepo unaweza kuona kwamba huenda angejaribu kufanya jambo, lakini amekosa usaidizi. Lakini hata mazoezi pia pumzi ilikata ile.
Pumzi ilikata na hata control yake haikuwa sawa.
Kabisa kabisa.
Control yake haikuwa sawa kabisa. Haya sasa kipa ameanza. Anapasia mabeki wake. Beki anatazama nani wa kumpasia pale. Wanazidi kwenda Walei. Bado mpira uko kwenye himaya yao. Haya, amekwenda kuvuruga pale mipango Father Msele, amepiga, amekosa nje. Lakini alikuwa amefanya jaribu zuri kabisa lile. Na kama angekaa sawa sawa basi huenda mambo angekuwa si mambo hapa.
Naam, ni jaribio zuri. Hakika
Kwa mujibu ukitazama hapa lolote linaweza likatokea kumbe.
ni 50-50 bado.
Lolote linaweza likatokea kwa sababu hata mapadre nao wameonyesha kwamba wanatafuta kitu.
Mapadri nao licha ya kwamba tayari wako nyuma kwa magoli hayo 3-1 mpaka sasa, lakini bado naona ni dhahiri kuna jambo ambalo wanalitengeneza.
Moja.
Goli ambalo wamefunga hili kwa kupitia mkwaju wa penalty ni kana kwamba limewaamsha sasa, na wanaona kwamba kumbe inawezekana kama wakithubutu, na uthubutu wanaofanya. Na hii nafasi nyingine ambayo jaribu kufanya, lakini kwa vizuri hapa Walei.
Na Lupatu nikwambie kwamba huyu Padri Joseph Msele, jezi nambari 7 huyu, kama akikaa sawa sawa ni hatari kweli kweli.
Naam.
Na nafikiri Walei wanatakiwa wamchunge kweli kweli huyu.
Ya, anaonekana kabisa kwamba ni hatari.
Kuna kitu ambacho anataka kukifanya hapa. Na kama akitulia basi huenda nyavu zao zikatikisika.
Ni hatari. Ni hatari. Wacha tuone. Hii ni nafasi ambayo anajaribu pia kutengeneza hapa mapadri, lakini mwamuzi anaashiria kuna jambo ambalo limefanyika, kwani madhambi ambayo yalifanyika. Haya, jaribu control kule Walei sasa. Penyeza pasi moja maridadi kabisa na atolewa mpira nje, kwani mpira kurushwa utakwenda kwenye lango la timu ya Walei. Kusha rushwa, control vizuri kabisa, lakini ambiwa amecontrol kwa mkono. Utapigwa mpira. Na dakika 30 za kabumbu hii, dakika za kukata na shoka zimetamatika na Walei wanakwenda wakiwa na magoli 3-0 kwa 1 kumradhi.
Mchezo ambao umekuwa ni wa moto kweli kweli, burudani safi kabisa, na tumeshuhudia hapa Walei wakiondoka na ushindi mnono kabisa, magoli 3-1. Unaweza kusema kwamba wamevuna kile ambacho wamekipanda. Nicholas Kiloko,
Wamevuna kile ambacho wamekipanda, lakini nafikiri kikosi cha Walei kilikuwa kiko vizuri zaidi kuliko cha Mapadre. Na kwa sasa tuseme tu kwamba sisi hatuna la ziada.
hatuna la ziada.
Sifa na utukufu vyote ni kwa Mungu.